Baada ya Young Africans kuingia kwenye hatua ya fainali ikiwa ni kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania, timu ya kwanza kucheza hatua ya fainali ya kombe ya shirikisho imewekwa jana historia hiyo na Young Africans. Tuko na Juma Msafi, shabiki wa Simba Sports Club, tunapiga na historia, tuzungumzie kile ambacho amekiona baada ya mtani kuingia hatua ya fainali kwa mara ya kwanza. Juma, mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Makawa mzee.
Naona miaka minne Simba mlikuwa mkitafuta rekodi ambayo Yanga miaka yake miwili tu baada ya kurejea ameweka rekodi hiyo. Kama mshabiki wa Simba lakini kama mdau wa soka, una nini la kujivunia kwa Yanga lakini pia una nini la kujifunza kwa Yanga?
Najivunia kwa Yanga kwa sababu wamefanya vizuri, ila kuvunja rekodi ya Simba bado hawajaivunja.
Kwa nini wakati CAF wenyewe wanasema Yanga ndio timu ya kwanza kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
So shirikisho. Sisi tushafanya hivyo vitu nyuma, kwa wao wamerudia tu, tushafanya hivyo vitu shirikisho, lakini ukisema kwamba Yanga amevunja rekodi ya Simba, hapana, haiwezekani. Hii shirikisho kuna klabu bingwa bro. Ushanielewa sijui. Tunawapongeza Yanga, wamefanya vizuri, wamewakilisha nchi, lakini ukisema kwamba wamevunja rekodi, kitu ambacho hakipo. Hajavunja rekodi yoyote kwa Simba, bado hajafikia. Yeah.
Kwa wenyewe mlicheza, mnaizungumza ile fainali mliocheza na Stella Abidjan, si ndio?
Yeah.
Lakini watu wanasema ile sio shirikisho, ile ilikuwa ni kombe la CAF.
Kombe la CAF. Lakini bado hajavunja rekodi. Ndio sisi tushafunga mabingwa wote unajua wewe Afrika. Simba tushafunga. Yeye ashafanya hivyo. Yanga mabingwa unayojua wewe Afrika. So anayechukua shirikisho, wanachukua klabu bingwa. Sio shirikisho, klabu bingwa. Umeelewa? Sasa rekodi hii umevunjaje? Hivi nikwambie mimi Simba kama unavyoiona Simba, kwa vile vitu ule uchafu ambao waliocheza naye kuanzia sijui nani sijui nani, ule uchafu hivi ningekuwepo mimi unafikiri ningeshinda goli mbili mbili au moja? Yule alikuwa anapachukua 7 8. Maana mna kitu zile timu. Umeelewa? Lazima uangalie timu zile ulikuwa unacheza na nani, bro. Wewe tulikuwa pale champion pale, tulikuwa wote, tulianza wote. Go ndio litani moja tu pap pap chali. Kule kule ndio kwa wanaume. Ushanielewa sijui. Ni klabu ya kwanza Tanzania kuwanyamazisha Waarabu kushangilia. Klabu ya kwanza Tanzania. Umeelewa sijui? Klabu ya kwanza Tanzania kuwanyamazisha Waarabu. Ushanielewa sijui? Mwarabu ana fujo lakini alitulia kimya. Sisi tukafikia pale, tumeishia pale. Lakini ukiniambia rekodi kwamba Simba amevunja rekodi, kitu ambacho hakipo. Nani Yanga amevunja rekodi ya Simba bado haijatokea bado, na wataweza. Kama umevunja rekodi, nenda pale tulipo sisi pale, ulipotoka wewe pale raundi moja. Bwa bwa alafu uje. Pale utakuona wewe ni mwanaume utavunja rekodi. Lakini hata ningekuwa mimi ndugu yangu zile mechi, umeelewa? Hata zile mechi ningekuwa mimi wale watu wale ndugu yangu kweli ndugu yangu situsheshe kazi. Sema tunafurahi wamefanya vizuri kulingana na kiwango chao wao. Ushanielewa sijui? Na watu ambao wamekutana nao. Ushanielewa sijui? Sasa kwa mfano ile mechi ya jana, wewe unaona ile ni sawa sawa Ruvu iliyochangamka ya Afrika Kusini. Sio, yani ile ni Ruvu ndugu yangu, watu walioshika daraja sijui nini. Sio hiyo maalum ndugu yangu tufanishe. Hata ningekutana na mimi, hata wewe unaonaje Simba angekutana na ule uchafu uliokutana na wewe wao, sijui nani nani nani. Ukubwa unaangalia pale ulipotoka wewe. Na hujawahi kufikia pale. Wydad hujawahi kucheza naye hata siku moja. Ahly sijui hujawahi kucheza naye hata siku moja. Mabingwa. Sijui unaelewa sijui. Kwa hiyo unaniambiaje kwamba mimi navunja rekodi ndugu yangu? Yaani Yanga anavunja rekodi kwa Simba, kitu ambacho hakipo. Kitu ambacho hakipo.
Tumeona tajiri Mo Dewji amewapongeza wananchi, amewapa well done kwa kufanya vizuri. Lakini watu wakashuka chini wakamwambia Mo Dewji, jifunze kwa Yanga, jifunze kwa GSM, namna ambavyo GSM alivyotengeneza timu yake, namna ambavyo GSM sasa hivi Yanga inapata mafanikio ikiwa chini yake, ajifunze kwake. Unadhani Mo Dewji anacho cha kujifunza kutoka kwa GSM?
Ukiniambia kwamba amewapongeza Yanga ni kweli, ila sio siku ya kwanza kupongeza Yanga. Hata akicheza mtani, akitufunga, huwa ni kawaida kupongeza. Kwani aliyopongeza Mo Dewji tu, na sio kwamba amesema jana sijui ongela mtani, hamna. Fuatilia kurasa zake za nyuma alivyofungwa na Yanga, ashaongea hiyo vitu, ongeleni watani sijui nini, sio siku moja. Yule ni muungwana bro, umenielewa sijui. Yule ni muungwana. Lazima vitu kama vile mtu akifanya vizuri lazima umpe pongezi yake. Sio kwamba amesema tu jana. Unajua sometimes mashabiki hususan Yanga huwa wajitambui. Umenielewa sijui. Huwa wajitambui. Hili ni swala ni la kawaida na hajaanza jana sijui mtani nini nini, hamna. Angalia posti zake za nyuma. Si tushafungwa na Yanga. Ashapongeza. Na mtu akifanya vizuri lazima umpongeze. Lakini tunachokikataa ni kwamba usituambie sisi eti Yanga amevunja rekodi ya Simba. Haipo hiyo.
Lakini Mo Dewji kipo cha kujifunza kwa GSM.
Mo Dewji kipo cha kujifunza kwa GSM. Cha kwanza ni kwamba na GSM alifanya mapinduzi. Alifanya mapinduzi, aliona timu yake miaka minne yote haijafanya vizuri, akaamua bwana, hapa tusiangaliane usoni. Ukitaka kumuua nyani usimuonee, usimwangalie usoni. Alifukuza kama wachezaji 10 na hivi, nice. Umenielewa sijui. Kwa hiyo sehemu ya mafanikio lazima utie hela. Ili upate hela lazima utumie hela. Ushanielewa sijui. Ndio kitu ambacho cha kujifunza Mo, yeye ndio atajua. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kumshauri Mo kwamba pale Simba palipofikia sasa hivi kuna watu wanatakiwa kuwapisha wa vizazi vingine kuja kufanya kutengeneza rekodi nyingine.
Wapo tena wengi tu hawana manufaa pale. Hawana manufaa pale, wapo. Na nahisi wenyewe kama klabu imeona kwamba sisi tuna mapungufu fulani, mapungufu fulani tunayo, unaona. Kwa hiyo swala ni la muda. Swala ni la muda. Kwa hiyo wana Simba tukae kwa kutulia. Mambo mazuri yanakuja. Umeelewa sijui. Tukae kwa kutulia. Huu ni muda wa mpito. Hivyo.
Ahmed Ally kupitia page yake Instagram amesema kwamba Yanga imecheza na Ruvu Shooting ya Madiba, anaifananisha Ruvu Shooting na Marumo Gallants kwamba level zao zinafanana. Lakini pia amesema Yanga mpaka imeingia finali haijacheza na mpinzani mgumu, wamecheza na timu dhaifu, timu ambazo yani ni kama ilikuwa njia rahisi kwa upande wao. Una comment yote juu ya kauli yake?
Ahmed Ally kwenye watu ambao wasemaji Afrika mzima, Ahmed Ally huwa anaongea ukweli. Yule hana usemaji wa shabiki mandazi. Kitu kikiwa tofauti lazima kwambie, kiwa ukweli anakuambia ukweli, bwana hiki kipo hivi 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 hivi. Kweli Marumo ni kama Ruvu Shooting wapo nafasi ya ngapi? Na haijawahi kugusa sio hata kwenye nini, yani hii ndio safari yake ya kwanza. Ni kama Ruvu Shooting. Yule alikuwa anajikongoja malize mwendo hivyo. Umeelewa sijui. Kwa hiyo yuko sahihi alichoongea. Yuko sahihi, kwa hiyo hajakosea chochote. Yeye ndio msema ukweli. Siku zote yeye ndio msemaji wa kafu, la kafu huwa msema ukweli. Sio mlopokaji, yule msema ukweli.
Mlopokaji nani?
Ya? Mlopokaji? Wewe wajui watoto wanakuwa warembo, watoto sio unawaona, yani mtu akitembea uoni kama yani hayupo comfortable kabisa, unaona huyu vipi? Ndio maana hata maneno yake yanakuwa ya ukike fulani. Si unajua usemaji?
Lakini mbona hataki watu walitegemea Ahmed Ally angewapongeza Yanga, bwana mtani umecheza vizuri, ulikuwa na timu bora. Kwa nini hamtaki kukubali kwamba Yanga na timu bora na ndio timu yake imesababisha afike pale?
Yanga unajua so Yanga na kikosi bora sana kama unavyofikiria. Mpira ni kama bahati. Umeshanielewa sijui. Kwa wao Yanga bahati yao ilitokea hivyo.
Lakini sio uwezo.
Yanga hana uwezo. Yanga yani hana uwezo hata kidogo. Mimi nipo hapa. Angekuwa na uwezo, kwani kikosi kilichocheza kuingia kwenye makundi, kwani kilikuwa kikosi gani? Si kile kile. Sasa angekuwa na uwezo, mbona angefuzu kule? Mbona kashuka chini huku? Ungekuwa na uwezo ungempiga nani yule wa Sudani, nani anaitwa? Al Hilal wa Sudani, ungempiga kule. Hapo hapo ukaingia kule kwenye wanaume. Mbona umeishia kule? Wote wa mchangani wako chini huku, ungeishia kule bro. Umeelewa sijui? Kwa hiyo si Yanga hana kwanza, hana kikosi bora kwamba vile cha kukutisha mtu. Angekuwa na kikosi bora tulivyoanza pale, wao wangekuwa kule. Lakini kapigwa nje ndani tu. Kapigwa kwa kimoko kaenda kule kimoko. Timu ni ile ile moja. Umenielewa?
Lakini mwaka jana uliambulia kombe la Mapinduzi. Mwaka huu huna kombe lolote. Yanga tayari kashachukua ligi, anaitafuta fainali ya kombe la Azam Federation, lakini pia yuko fainali kombe la shirikisho. Huoni ubora wake wa kikosi ndio unasababisha yeye kupata mafanikio haya tofauti ambavyo unavyosema?
Ndio nikakwambiaje, mpira ni bahati. Huu ni mwaka wao. Umenielewa sijui? Huu ni mwaka wao. Atachukua sijui Mapinduzi, sijui nani huyo nini, sijui kafu nini hiyo atachukua. Huu ndio muda wao umefika. Umeelewa? Huu ni muda wao. Lakini usiniambie kwamba Yanga, narudia tena, Yanga amevunja rekodi ya Simba, bado. Cheza na Wida, cheza na Misri yule, alafu nitakuona wewe utavunja rekodi. Lakini huku bado kuna huku chekechea watoto awali nini, umeelewa sijui. Hata form 1 bado.